Bwana, mimi ndugu zanguni, nashukuru bwana Mshenga, ili jambo limeenda sawa kama mimi ninavyohitaji. Na vile labda niwatoe hofu ndugu zanguni. Yaani huyu mwanamke kama tatizo lolote likija kutokea, basi mimi nasema ba mdogo nitalishughulikia.
Sina wasiwasi, sababu jambo limeanza na limeisha salama kabisa. Barikiwe.
Sasa unaja tena kusubiri ni nini mkamchukua mwanamke wenu?
Haina shida.
Ah jamani, nashukuru. Bwana mdogo.
Sawa, imefika wewe.
Nakupa sana hongera.
Sawa, imefika wewe.
Jamani, kweni makini yule mwanamke jamani, jinsi alivyo ndivyo aishi hivyo hivyo. Asije kabadilika na asije kikatoka kitu chochote chenye mabadiliko katika mwili wake.
Sawa.
Mtoto alipokuwa mweupe basi na huko awe mweupe, sio arudi hapa mweusi bwana.
Sawa.
Nasitegemea kurudi.
Sawa.
Ah, sawa jamani. Sawa. Jamani nyie, hivi kweli yaani hili jambo ndio limeenda sawa sawa, na kama huyu bwana akija kulizingua basi mimi ndio nitahangaika naye na nitadili naye kwa njia yoyote ile. Jambo ndo kama hili bwana. Mchukueni bwana mwanamke wenu, msio na wasiwasi. Wambea sasa hapa sasa naona macho kabisa anawatoka. Wanataka kujua kitu gani kitakachoendelea. Ndo kashaolewa mtajiji mwaka huu majirani. Kwa mdogo nini na pambe zangu.
Wewe mzee, wewe Sozigwa, wewe unanitafuta nini mimi wewe? Unanitafuta nini?
Sasa bila salamu, kwanza ni nani aliyekuelekeza hapa?
Salamu ya nini alokuambia wewe ndugu yangu kumwezesha nani?
Kwa na hapo umefuata kitu gani? Tusije tukatafutana ubaya. Mimi mwenyewe naziweza vile vile.
Nakwambia hivi, mimi nilikwambia ndugu yangu sitaki aolewe bado mdogo. Kwa nini umcheleweshe kuja kumwezesha? Unatafuta nini?
We, mimi nataka hela.
Sozigwa, unatafuta matatizo? Nakwambia mwaka huu wewe kama unajiona unaona hapa ni nyumbani kwako, si ndio? Hapa labda ukae humu ndani. Yaani ukitoka lipango unalo. Mimi popote ama zako ama zangu, wote unanitafuta.
Wewe unataka nini?
Unanitafuta matatizo eh?
Wewe unataka nini?
Nakuuliza unatafuta matatizo?
Sikiliza, wewe unajua vitu vingine, wewe ni mtu mzima, sio kwa kupanga. Inahitajika yule mwanamke aolewe na mimi nishaozesha tayari.
Sio kujipanga. Mimi nimeshakwambia dada yangu sitaki aolewe. Wewe una msaada gani kwetu mchawi? Wewe msanii mkubwa wewe.
Sawa, kwa kila kidogo.
Sasa mimi nakwambia hivi, mimi hapa si nyumbani kwako.
Umekuja kishari.
Kama hapa nyumbani kwako, mimi nakuacha. Lakini nakwambia hivi, labda ukae ndani. Ukitoka lazima panga unalo. Popote kama nikuta mimi ama zako ama zangu. Ushenzi.
Nakwambiaje? Kwa sababu umekuja na panga, mimi sitishiki na chochote.
Mimi nakwambia hivi, utatoka muda.
Wote unaniambia nini? Wote unaniambia nini?
Utatoka muda.
Wote unaniambia nini mimi wewe? Sawa, tutaonyeshana sawa.
Utaona tena mimi?
Sawa.
Ngoja tuone.
Sawa.
Ngoja tuone.
Sawa. Wewe mtoto mdogo wewe utaniambia nini mimi?
Wewe utatoka humu ndani, utatoka tu wewe.
Wewe mtoto tu. Sawa. Ushukuru umeondoka, nasemaje? Na bado wewe umeweza mchana, umekuja na panga lako saa hizi mapema kunidhalilisha mimi. Ha? Ushasahau kama mimi ni baba yako mdogo, nina heshima ipi? Unanidharau kwa sababu mimi mfupi? Sawa, lakini nasemaje? Nitakuonyesha mwaka huu na cha moto utakiona. Na bado si chizi wewe. Wewe si chizi wewe. Sasa umekutana na chizi mwenzako. Nakuonyesha wewe. Yaani unakuja na panga tena nyumbani kwangu unanitishia. Ili iweje? Una misingi ipi? Ujasiri huo umepatia wapi wewe? Kama hizo bange, mwaka huu utavuta mabange mpaka basi wewe. Nitakuonyesha mimi wewe. Yaani unakuja na panga langu, mimi nimemwozesha yule mwanamke. Unajua mimi nilikuwa nataka nini pale? Tena nasemaje? Kama na wewe ungezaliwa mwanamke, ningekuozesha. Usiku huu mwanaume wewe. Na bado na kitu nakutafutia wewe, lazima nipige hela kwako. Pumbavu nini?
Shabani mwanangu,
Hey mama.
mimi nikwambie tu ukweli. Mimi yule mwanamke sijampenda hata kidogo. Sijampenda hata kidogo. Nikwambie tu ukweli. Bora ungeenda kuoa kabila letu, lakini umeenda kuoa kabila lingine mwanangu. Nilikwambia nini wewe? Sasa yule mwanamke mwache.
Hapana, mimi kwa kusema kweli mwanamke yule siwezi kumwacha, maana mimi ndo niliyempenda, basi niachie mke wangu yule, mimi ni mke wangu mie.
Kwa hiyo wewe tunapishana mimi na wewe. Yaani wewe unanibisha mimi. Sasa wewe kaa umekaa hapa miezi 9. Yule mwanamke mwache.
Sio hivyo, sio natubishane, ila sasa mimi yule ndo nimempenda.
Siwezi kukaa na mwanamkwe ambaye simpendi na simtaki. Nimekuambia tangu mara kwanza, oa nyumbani. Wewe umejishia nini nani umeenda kuoa huko? Sasa kuanzia leo humu ndani kwangu wapo. Tena uame nimekwambia.
Nimempenda lakini
Ondoka nimekwambia undani uame. Unanielewa unielewi wewe?
mimi sawa, mimi naondoka, ila mimi kwa yule simuachi.
Eti nimempenda, nimempenda. Wewe umempenda kitu gani wewe?
Yaani mitoto siku hizi ukiongea nao hawasikii, hawaelewi. Ujinga tu.
Kuhangaika hangaika na kuarabata kwenu huku vijana. Haya, kitu gani yule mwanamume?
Shoga yangu atakunoga hajanoga.
Yaani tofauti kabisa yule bwana na yule bibi.
Yaani sijui hata tusemeje. Yaani mwanamke mzuri lakini mwanaume anaenda kumchagua.
Ishi hapo hapo. Yaani hovyo hovyo kama mji usiokuwa na jumbe, jana mme baya. Ndio biashara shamuozea tena.
Lakini usiseme biashara imemuuzia. Unajua kuna jambo. Tunakumbuka wewe siku ya kisimani ulisemaje kwanza? Inawezekana labda kafanya ili mradi aule kutokana na maneno ya mtaani mtaani, kila mtu kaongea hili kaongea lile lile vile.
Tantalila.
Umeona?
Tajua yeye kama ndo hivyo, kama afanye hivyo, kama ndio kweli, atajua yeye. Shauri yake mwenyewe na wazimu wake huko.
Shogangu. Haya poa.
Biashara ishamuozea msichana alivyo mzuri, msichana alivyonoga. Jana mme ovyo kabisa.
Kwa sasa unaelekea wapi?
Naondoka tena, jua limeshakutwa ili basi tukaangalie na shughuli zetu nyingine.
Ah, poa.
Haya.
Oa. Oa baba. Mbona hivi ndugu yangu unalewa na wewe hadi unakosa kujihifadhi ndugu yangu. Sasa pombe ndugu yangu hadi unashindwa kujielewa.
Mimi wangu kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani mke wangu?
Maana tangia niolewe hapa nifike katika hii nyumba, sina furaha kabisa na wewe, sina furaha hata kidogo. Maana kama vile mgeni au msichana wa kazi. Yaani hata nikisema nina shida kuongea na mume wangu au tukae tule chakula pamoja, hakuna, sipati kabisa huo muda. Sielewi kwa nini mume wangu ni kwa hivi. Yaani tofauti nilivyokuzoea hapo kabla sijaoana, tulikuwa tunakaa pamoja, tunacheka, tunafurahi, lakini tangia nifike hapa mabadiliko yametokea makubwa sana.
Hamna, ni stori ndefu sana. Yaani mambo mengi yanatokea, ila nitakaa muda nitakuambia jinsi ilivyo.
Wewe kwa mwanamke gani naye huyo?
Umemwokota wapi? Mkiambiwa kaoeni makabila ya kwenu hamtaki.
Mama anasema hivi. Kuna nini kwani? Sasa bwana naona unaondoka.
Hata baba alisema nikutunze vyema, na ndo maana nakuchunga wasikulaghai bwana. Kama.